Well, we'll start off with heading to Tassia, where, of course, we had seen that 6-story residential building collapse, and that was yesterday. So far, 4 people have been confirmed dead. But right now, I want to cross over and see what officials are saying with regards to an update on that side. Let's cross over there.
We are going to finish, but we are working very hard to ensure that we finish as soon as possible. And given the weather, the weather is not very good, we can change any time. And if we have rain, we are going to be disrupted. So we are hoping that we are going to finish the soonest possible time, of which you cannot tell when.
Mr. Wanyoike, pengine
Yes. Missing yesterday at around 6. I'm picking from when I reported last. We had 30, but this morning our officers from Red Cross reported that they have been able, the relatives have been able to trace 4. So at the moment, the reported missing is 26. The reason I gave yesterday is that some of the people that are in hospital, the loved ones have not yet gone to hospital and established whether they are their relatives or the dead ones or they are in the rumble. So that's why we're still reporting them as missing.
Mr. Wanyoike, pengine mmeweza kufahamu ni wakati wa mkasa ni watu wangapi walikuwa ndani ya nyumba?
Hatuwezi kuthibitisha kwa sababu inasemekana hata mwenye kukodisha chumba chenyewe anakisiwa anaweza kuwa bado pia alinaswa mule ndani, so hawezi kutuelezea. Lakini ripoti tulikuwa nayo jana ni kwamba kulikuwa na nyumba 57 zile ambazo zimekodishwa, sio kumaanisha zote zilikuwa na watu wakati ule, kwa sababu watu wanaenda kazi, wanatoka mapema wanaenda kazi. Kwa mfano, kuna vijana wanne walikuwa pale, wakatuambia wao wawili, kila mtu anaishi kivyake, alikuwa amepeleka familia nyumbani kwa Christmas mapema, so kwa nyumba yake hakuwa na mtu mwingine. Wengine wanaishi wawili, walikuwa wameenda kazi, so kwa nyumba yao hakuna mtu. So hatuwezi thibitisha ni watu wangapi ambao walikuwa pale ndani, kwa sababu hatujui kama walikuwa wametoka kazini. Kwa mfano watu wale ambao wanafanyaga biashara, anaweza toka leo toka saa 3 kesho saa 5, so hatuwezi kujua kama alikuwa ametoka ama alikuwa ndani. So hatuwezi thibitisha kwa saa hii ni watu wangapi walikuwa ndani ya nyumba.
Labda kutangia siku ya jana hadi wa leo, ni changamoto gani mmepata nazo kwa wakati wa operation?
Na changamoto mingi ambazo tulikuwa nazo jana, ambazo tulikuwa tunasema ni mambo ya watu kuinterrupt our rescue team, tumemanage kuzikabiliana nazo. Venye mnaona saa hii kazi inaendelea vizuri. Changamoto vile ile iko ni hali ya kazi yenyewe, sio changamoto kutoka kwetu kama vifaa ama wafanyikazi. Changamoto yenyewe ni kazi yenyewe yenye iko. It's a delicate. You cannot just go and take an excavator and start removing the debris because you might harm somebody who's in there. Just I told you yes last night. So changamoto ni kazi yenyewe venye iko, lakini inakabiliwa vilivyo na maafisa ambao wako pale.
Just to repeat the hospitals, because there was a bit
We took the victims to Mama Lucy Kenyatta National Hospital na Bristol. Hiyo pole nilikuwa nimesahau. Bristol tulikuwa tumepeleka watu wawili jana na mmoja aliweza kuaga, msichana wa miaka kati ya 14 15.
Mmeweza kuthibitisha mwenye nyumba ni nani?
Hilo ni jukumu, mambo ya kujua nyumba ni ya nani, mwenye kuikodisha ama caretaker, na sababu iliyofanya tukio ama nyumba ianguke. Tulisema jana kwamba saa hii tunaangazia sana uokoaji, ili hali maofisa wetu wa upelelezi watakuja baadaye kufuatilia mwenye nyumba, sababu ya nyumba kuanguka. Haya yote watakuja kuchunguza baadaye, because hii sasa ukichanganyisha mambo ya uchunguzi na mambo ya uokoaji, unaweza pata kutakuwa na hitilafu mahali ambayo inahitajika saa hii sana kujulikana ama kusaidiwa. Yes.
Kama unaweza rudia idadi ya watu wote ambao mmeokoa mkihesabu mmoja baada ya mwingine kufikia sasa ni wangapi? Alafu naomba urudie mahali ambapo ulitaja yule mtu wa tano.
Mtu wa tano nasema aliaga Kenyatta National Hospital jana usiku. Yes.
Na.
Wale tumeweza kuokoa nimesema ni 33. Na nikasema 18 walikuwa Mama Lucy, ambao 16 wametibiwa na wakaruhusiwa kwenda nyumbani, wawili bado wako hospitali, mama na mtoto. Nikasema Kenyatta National Hospital ilikuwa na watu 14, 7 wametibiwa na wakaruhusiwa kwenda.
All right, those are the latest details from the Tassia area where we saw, of course,